Huyu ni Mungu? Yaani kwa kifupi ni kwamba kwa nini huyu awe ndio mkuu kwetu? Kwa nini awe mkuu katika mbingu? Sio kama mnaelewa.
Amen.
Kwa nini awe mkuu katika mbingu? Ndipo alipoanza kuitafuta ile siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kilichomfukuza Lusiferi ni wakati alipoigundua ile siri. Sio kama unanielewa. Alivyoigundua ile siri kwamba kwa nini Mungu ni Mungu. Alivyoigundua ile siri sasa ndio kutaka kukaa kwenye kile kiti. Sasa huko sitaenda sana kwa sababu nimeizungumza hii kidogo kwa sababu kuna mwelekeo tunaenda nao. Kuna siku Mungu atatupa neema tutakuja kujifunza. Ama wale watakaoingia darasani, haya ndio masomo tunayojifunza kule darasani. Mtajifunza kwa upana. Kujua ufalme wa rohoni wa Mungu na ufalme wa rohoni wa shetani ili tuweze kuishi katika utumishi wetu katika ushindi.
Amen.
Kwa hiyo shetani alivyoigundua ile siri, ndipo sasa ukishaigundua siri, si ndio inakuwa rahisi kuingia hapo? Maana Delila alipogundua siri, si ndio ilikuwa rahisi wa Filisti kumkamata Samson. Kwa hiyo alipoigundua ile siri, ikawa sasa kwake rahisi, anajua sasa naweza, hata mimi naweza nikawa mtawala, naweza kumpindua. Naweza nikakaa kwenye ile nafasi. Lakini sasa hakuruhusiwa. Kwa maana ya kwamba kwa sababu Mungu ni Mungu, akaondolewa katika ile nafasi yake. Na hiyo wakati tutakuja kujifunza kwamba nani alimuondoa, ilikuwaje na nini. Akaondolewa kwenye nafasi yake. Na alivyoondolewa kwenye nafasi yake, kwa sababu alikuwa ameshaigundua hiyo siri. Na wakati Mungu sasa ameuumba sasa mwanadamu, anawapa sasa masharti ya kuishi. Mahali waliambiwa wasiguse, ndipo palikuwa pamebeba siri ya uungu wake Mungu. Na ili Mungu awe Mungu kwa mwanadamu huyu ambaye anayemuumba, aweze kuwa mmiliki na mtawala wa mwanadamu huyu ama uumbaji wake, ilikuwa mwanadamu hapaswi kuijua siri ile, kwa maana uumbaji haupaswi kujua siri ile. Hata mimi kama nina kampuni yangu natengeneza, labda niseme mimi natengeneza juisi ya aina fulani na watu wanapenda sana. Natengeneza, labda mimi nimegundua mti huu, haya maua meupe haya, naweza nikatengeneza nao juisi na ama dawa ama kitu gani. Kwa hiyo mimi nimegundua hiyo nini, lakini hata nikisema kwamba inatokana na hii, lakini je, nafanyaje mpaka ile dawa inapatikana? Hiyo ndio siri ambayo inatupaswa kuihifadhi. Ndio inayonifanya mimi kuwa mimi katika hiyo product, na ndio inayojenga jina la mimi kupitia product hiyo. Kwa hiyo nikishaitoa siri ile tu, basi si mimi nimeisha, kwa sababu mtu yeyote anaweza akafanya, lakini sasa ile siri ndio inayofichwa. Kwa hiyo sasa mwanadamu huyu akafika mahali sasa shetani, ndio hapo tunamwona shetani anamwambia amna. Ya wakati Mungu alimwambia msile, amna. Kama aliwaambia msile kwa sababu anajua mkila mtafanana naye. Kwa maana kwamba mtakuwa kama nani? Kama yeye. Mtaijua ile siri ya uungu wake, ndipo nyinyi mtaweza kuwa kama Mungu. Kwa hiyo ngojeni niwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani alivyomwambia vile nyoka nani Hawa, Hawa akaona aha. Ukisoma mstari wa 6 ndio anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Sasa niseme tu kwamba maneno yale yalifanyika kama sumu na kama urogi ndani ya Hawa, kwa sababu yalibadilisha ule mtazamo. Ni wakati mtu unapoijua siri ya mtu, unajua hata kama kwa mfano mimi unaweza kuwa unaniheshimu mathalan unaniheshimu jinsi unavyoniona, jinsi ninavyosema, alafu kaja ukagundua siri moja mbaya ya kwangu. Utakaponitazama wakati ukishagundua siri hiyo, hautaniona kama jinsi ulivyokuwa unaniona mwanzo. Thamani yangu inakuwa imeondoka na imepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alipokuwa ameshagundua ile siri, ilienda ikabadilisha mtazamo wake wa kufikiri na kuona. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa akiona na kutazama na kufikiri juu ya uumbaji wa Mungu katika bustani ile ambayo Mungu aliwaweka ukabadilika sasa, kutokana na ile statement tu ambayo shetani aliwapatia. Anasema ndipo pale mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwa hiyo akaanza kuona kwamba kumbe hakuna ubaya katika hili, kumbe hii inaweza ikalika, kumbe huo tumeambiwa tusile, kumbe tunaweza tukala, kumbe hatutakufa, kumbe itakuwa hivi. Anasema akasema akaona wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Unaona, yani ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kwa maana kwamba kumbe mimi nikila maarifa yangu yatabadilika. Sitakuwa katika kiwango hichi nilicho nacho, sitaona, sitatazama, sitafikiri katika kiwango hichi.
Cha kibinadamu, lakini nitaona, nitafikiri na nitatazama kwa kiwango cha Mungu. Kwa hiyo ndio akaona kwamba huu unafaa na unatamanika kwa maarifa. Kwa hiyo kwamba kuna kitu kikaingia ndani yake. Yale maarifa yaliyokuwa yameingia kwa Lusiferi wakati huo ndio akataka sasa kuwa kama Mungu, yakaingia ndani ya Hawa. Kwa sababu kuna kitu akilianza kuumbika ndani yake. Kwa hiyo akaona kama maarifa, kama naweza nikapata maarifa zaidi ya haya ambayo nilionayo, basi naweza nikala. Ndio pale Biblia inasema kwamba basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, ndipo wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Usifikiri ya kwamba Hawa alipokula tu lile tunda alichukua akaenda akampelekea Adamu. Hapana. Alipokula lile tunda immediately badiliko lilionekana ndani yake. Na lile badiliko ndilo ambalo lililomshawishi Adamu kuweza kula. Kwa sababu Adamu alisikia kauli ya Mungu kwamba msile, angekataa. Lakini kuna kitu ambacho alikiona cha tofauti ndio kikaweka ushawishi ndani yake. Hawa alipompa na yeye akachukua nini? Akaona kama ndio hivi. Kuna sura fulani ilibadilika kwa Hawa, mtazamo wa Hawa ulibadilika. Kuna ufahamu katika hayo maarifa aliyoyasema pale, akasema kumbe watamanika kwa maarifa. Ukaanza maarifa yakabadilika. Kwa hiyo Adamu ile ikamshawishi Adamu kwamba na yeye ale. Sasa ukija ukiangalia katika mstari ule wa 22 ndipo sasa nianze kuelezea yale nilitaka kuelezea kupitia hiki ambacho kipande nimekichukua na kusema hapa. Ukija ukiangalia katika mstari ule wa 22, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Yaani baada ya yao kula na kusema sema yale yote, akamwambia nyoka, wewe nini uzao mwanamke utakuponda kichwa, mwanamke ameongeza utungu kwako. Yaani Mungu alibidi kwanza kukatakata ile nguvu ambayo ilikuwa tayari walishaanza kuipata. Akakata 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 akakata. Ndipo sasa Mungu anarudi kusema kwamba hawa watu sasa, ama huyu mtu ameshakuwa sasa kama mmoja wetu. Kitu gani kilimfanya Mungu akasema kwamba amekuwa kama mmoja wetu? Kwa sababu ile siri ambayo ilikuwa ya uungu wake Mungu waliijua. Na kwa maana hiyo sasa wamekuwa kama yeye katika ufahamu, kufikiri, kimaarifa, hekima na yani uweza, walikuwa na uweza sasa wa kimungu ama wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kilikuwa kimebakia kitu kimoja tu ambacho kama wangekichukua wakala wasingekufa. Yaani hivi ninavyosema kwamba adhabu ya kifo isingeweza kutokea kwetu. Na hiyo ndio ambayo shetani leo unaona yuko anasumbua dunia, na hata ukampiga vipi hafi. Kwa sababu yeye alikula mti wa mema na mabaya na akala na mti wa uzima. Kwa hiyo mti wa uzima ukampa yeye kuishi milele. Kwamba adhabu, Mungu hakuwa na uwezo wa kumpa adhabu yoyote na ya kifo. Ndio maana Lusiferi alichukuliwa, amepewa mahali pa kuishi asubiri wakati wake. Hiyo ndio sababu amepewa mahali pa kuishi, kwa sababu hakuna jinsi Mungu anaweza akamtoa duniani. Amekaa na ile nguvu, mamlaka ambaye aliipokea na yale maarifa aliyoyapokea baada ya kugundua ile siri ya Mungu anayo. Ndio maana anatesa dunia. Ndio maana anaitesa dunia leo. Sijui kama mtu ananielewa. Anaitesa dunia na hata kanisa pia analitesa. Amefanya hata kanisa linamuogopa shetani. Kwa sababu ile mamlaka alionayo na maarifa alionayo ni kwamba tu amekosa, alifukuzwa, hakuweza kukaa kwenye kile kiti. Kwa hiyo kwa vyovyote hawezi kufika kwenye ile nafasi. Lakini huko aliko katika ulimwengu wake, huko sasa nisiende, ana maarifa yote ya kuweza kufanya yale yasiyo ndio maana anaweza akajitokeza hapa na akajitokeza. Yaani hakuna mtu, lakini ukashangaa ameinuka. Kwa sababu hiyo huo uweza upo ndani yake. Sasa sisi wanadamu ilibidi Mungu amfukuze sasa mwanadamu ama amfukuze huyu mtu kutoka pale mahali kwenye bustani ya Edeni ili asile sasa ule mti wa uzima, na yeye asije akaishi tena na yeye milele. Sasa mwanadamu naye angeishi milele, nguvu ya Mungu, yani Mungu kuwa Mungu ingeondoka. Kwa sababu Mungu kuwa Mungu ni lazima awe na mtu wa kummiliki na kumtawala. Ndio maana ameweka utawala, ndio maana ameweka umiliki, ndio maana alitengeneza uumbaji kwa ajili ya yeye kutawala na kutumiliki.
Amina.
Sikiliza, walioko mbinguni malaika wale ni watendakazi, wanaotenda kazi kwa ajili ya Bwana katika ufalme ule. Ni wale watendakazi ambayo wako, tuseme kama ni ikulu, wako kule, ni wafanyakazi, wako kwenye kufagia, wenye kufanya nini, wenye kufanya nini, wenye wa ofisini wafanya nini, wale ni watendakazi. Lakini rais anakuwa rais kwa sababu kuna wananchi ambayo anawatawala na kuwamiliki. Kwa hiyo kauli yake sasa inasikika na kutendewa kazi na wale ambao ndio yeye anawatawala. Ni sawa hata wale watendakazi walioko kule ikulu ama tuseme mbinguni, anawatawala ndio, lakini wale ni watendakazi, wanatenda kazi, wana kazi na majukumu ya kufanya. Sisi ndio tunamilikiwa.
Amina.
Sasa Mungu amebakia kuwa Mungu kwa sababu kwa haraka sana aliweza kumuondoa mwanadamu pale asije akala mti wa uzima akafanana na yeye. Kwa hiyo angekuwa tayari ameshatengeneza watu wawili wasiokufa milele ambaye ni waasi. Yesu asifiwe sana.
Amin.
Kwa maana hiyo sasa mwanadamu akaendelea kubaki kwenye kontroli yake Mungu. Na kontroli yake Mungu, pamoja na kwamba amebaki kwenye kontroli yake Mungu, lakini sasa akiwa katika eneo la uovu. Eneo la uovu kwa sababu alimsikiliza shetani. Sasa aliondolewa katika lile eneo la mema, la wema wake Mungu, akapelekwa katika eneo la uovu sasa, ambapo sasa yale mabaya ambayo mwanadamu hakupashwa kuyaona, kuyajua, hata kuyajua kama yapo, ndio sasa tunaishi nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio tunaishi nayo hapa. Na mabaya hayo Mungu hakutaka tuyaone kwa sababu yale yalikuwa sasa ndio ya Lusiferi shetani baada ya anguko lake. Kwa hiyo Mungu alipomtengeneza mwanadamu ama alipomuumba mwanadamu, alimtengeneza mwanadamu kwa ajili yake. Shetani alishamalizana naye kwamba wewe kaa huko kifungoni, subiri siku yako ifike uende kule. Hakuwa tena, hakutaka ama hakukuwa tena na jinsi ambavyo Mungu kwamba alitaka tu associate, yani tushirikishane ama tushirikiane na shetani katika eneo lolote lile. Ndio maana swala la mabaya lilikuwa alihusu sisi, lakini ubaya limetuhusu kwa sababu tulikula sehemu ama tuliingia katika sehemu ya ule uovu ama ubaya wa shetani, kuyajua yale mabaya ambaye ni ubaya. Manake nini? Ni chochote kilicho kinyume na Mungu, huo ndio ubaya.
Amina.
Kwa hiyo sasa tukajua kile ambacho kilikuwa kinyume na sharti la Mungu. Sasa katika kujua lile ndio Mungu akatuondoa, akamuondoa mtu yule katika lile eneo la mema tu, akampeleka akakae katika lile eneo lile ambalo sasa amelichagua yeye, ale ashibe yale mabaya. Ndio dunia sasa ikaingia katika haki. Kwa hiyo ndio sasa nisiende huko kwengine kote, niruke tu hapo nije kwenye point yangu. Mungu sasa baada ya kumwacha mwanadamu huko sasa, ikawa Mungu lile kusudi lake la kumfanya mwanadamu ili aishi naye likawa limepotea. Na lilipopotea sasa akatengeneza mazingira ili huko huko kwenye ubaya ndiposa sasa akampata mwenye haki, akiangalia nani mwenye haki, kwa sababu Biblia inasema katika hiyo Mwanzo sura ya 3 sura ya 6 inaonyesha ni jinsi gani ambavyo dunia ilianza kuwa mbaya kwa sababu watu walianza kuharibika. Jinsi dunia ilivyokuwa inaanza kuongezeka na watu, ndio watu waliendelea kuharibika, kwa sababu shetani si ameshawini, mwanadamu ameshampata, yuko kwake. Kwa hiyo zile roho chafu zilikuwa zinaachiliwa na zikitenda kazi. Na wakati huo kuna wale mapepo malaika ambao walioasi na shetani walikuwa wanaishi katika udhihirisho. Walikuwa wanaishi katika udhihirisho. Yaani kama vile tunavyosema sasa hivi watu tunashangaa, sijui majini, mtu kiona jini mtu atahadisia we kama mbona sijui ameona kitu gani. Wakati zile walikuwa wanaishi kwa uwazi. Na hao ndio wale ambao walizaa na wana wa Mungu, yaani na ule uzao wa Adamu. Ndipo wakaja sasa kizazi kikaendelea kuwa kiovu kwa sababu kimetokana na mbegu ya shetani. Kwa hiyo ule uzao ukawa katika mchanganyiko mbaya. Na ule mchanganyiko na kipindi hicho sasa hao ambao walikuwa wanaishi, ambao ni wale malaika waasi sasa, ambao ndio walienda na shetani kipindi hicho, na ilibidi shetani lazima awaachilie katika uhalisia ili kuweza kuanzisha na kuendeleza kizazi chake ama uzao wake, kwa sababu alikuwa amejua kabisa kwamba hawa sasa nimepewa wanadamu, sasa ni mali yangu.
Kwa hiyo sasa anafanyaje sasa watokane waendelee kukua katika uzao wake? Kwa sababu kumbuka, wakati Mungu akimuumba mwanadamu alitoa sehemu ya pumzi yake, alitoa sehemu ya uungu wake akamwekea mwanadamu. Ile ilikuwa ni kuanzisha na kuendeleza uzao wake. Kwa hiyo sasa baada ya anguko, shetani naye sasa ameachilia sasa malaika, yani wale mapepo wake, ili sasa kwenda kuungana ama kufanya tendo la ndoa na wanadamu, ni ili sasa uzao wake uweze kuzaliwa, awe na uzao wake. Kwa hiyo kizazi hicho kinaitwa kizazi cha nyoka, ndio kile ambacho hata Yesu alikuja akawaambia katika Yohana Mtakatifu sura ya 8, akiwaambia enyi uzao wa nyoka. Unaona? Mwasema uongo kwa sababu nyinyi ni wa Ibilisi na Ibilisi ni muongo tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu pale alikuwa ana point kitu kimoja tu kwamba yale yanayotendeka na nyinyi, hata kama mko ndani ya masinagogi, hata kama nyinyi mnasema ni wakuu wa dini, mafarisayo, sijui wa kitu gani, lakini ili mradi hamjaweza kulijua kusudi la Mungu ni nini, kwa maana kwamba hata mimi ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye nimekuja kwa ajili ya ukombozi wa dunia, nimekuja mahali hapa na bado hamjatambua nimekuja kwa kusudi gani, nyinyi ni uzao wenu wa nyoka. Kwamba ile roho inayotenda kazi ndani yenu inatokana na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Na wacheni niwaambie kitu kimoja, mtu hata asiwadanganye. Hapa tunavyoishi hapa duniani, Biblia inavyosema kwamba Bwana awajua walio wake, anawajua walio wake ni kutokana na uzao. Hichi ni kitu cha ndani sana, kutokana na nini? Uzao. Niwaambie kitu, kuna watu hata ukawashuhudia na kuwapiga na nyundo na patasi kule juu ya kichwa, kamwe hawataweza kusikia, hawataweza kuelewa, hawataweza kumpa Yesu maisha yao, na hata wakimpa hawataweza kusimama, kwa sababu hao ile roho iliyoko ndani yao kutokana na wao ni uzao gani, hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Hicho mimi yani niwaambie ili uweze kuelewa sasa wokovu maana yake ni kitu gani. Tunazungumza habari za Mungu aliye mtakatifu. Ndio maana imebidi nianze kule kote. Kwamba tunapozungumza utakatifu wa Mungu, hatuzungumzii ile hali ya kuiangalia dunia katika hali ya kawaida. Tunazungumzia utakatifu wa Mungu unaotokana na chimbuko la uumbaji wake. Chimbuko la yeye mpaka akaja akaumba, mpaka wokovu ukatufikia. Kwa hiyo ndio maana unakuta leo tuko watu tunaishi kwenye wokovu, tunafanya vitu vya ajabu ajabu. Ni rahisi kuweza kutambua. Unakuta mtu anasema ameokoka, hata hofu ya Mungu haipo kabisa. Unakuta ni kama jambazi. Afu hata jambazi anayeua watu. Kuna mwingine anaua watu lakini anaogopa. Si hata yule mwizi msalabani aliibia watu lakini alikuwa ana nini mpaka akamlilia Yesu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta tuko kwenye nyumba ya Mungu, tuko kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu.
Amen.
Sio mimi nimesema. Si mimi nimesema. Neno limesema.
Amen.
Sio kila mtu. Sasa hii ikupe wewe kuanza kuelewa na kutembea katika roho kwenye masuala ya wokovu. Itakupa wewe kufahamu na hata kujifahamu wewe ni nani. Yaani kuna jinsi unaweza ukaona kabisa hapa sasa nahitaji neema ya Mungu iweze kunisaidia niweze kutembea katika wokovu nilionao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wakati huo sasa Mungu akatafuta namna gani ya kukaa na mwanadamu, kwa sababu aliona ule mchanganyo ambao uliotokea na uliokuwepo. Sasa ulimchanganya na Mungu mwenyewe akasema sasa hapa sura ya 6 tunaona anasema sura ya 6 katika kitabu cha Mwanzo anasema sasa hapa najuta. Kwa sababu aliangalia akaona kwamba uzao wake yani ule uzao ushachanganyika. Na kitu ambacho neema Mungu itoshe. Mungu wakati akitoa zile nini hukumu zake akamwambia Hawa amemwongezea uchungu na nyoka mwanadamu nini ponda kichwa. Adamu hakuambiwa kitu. Alichoambiwa yeye ni kuhusu ardhi, kwa sababu aliyepokea mamlaka ya umiliki ni mtu yule. Sasa Mungu akasema mimi nimekupa kumiliki dunia hii, yaani hii ndio mbingu yako, nimekupa kila kitu mpaka wanyama na nini, wewe ndio upeane majina. Kwa maana ile mamlaka ambaye Adamu aliyopewa ilibidi Mungu sasa aiondoe. Kwa maana gani? Aliondoa ile nguvu. Aliondoa ile nguvu ya uungu katika dunia ambayo Mungu alikuwa amepanga yani itawaliwe na mwanadamu. Maana tuzungumza habari ya Edeni. Akaiondoa sasa. Kwa hiyo alivyoiondoa ikawa sasa ikamuondolea mwanadamu, kwa sababu nguvu na mamlaka. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kutawala na kumiliki pasipo nguvu ya Mungu. Yaani maana yake nini?
Siwezi kumiliki hii miwani kama sijamilikishwa na mwenyewe ama na Mungu ama na, yani kwa maana yake ndio hiyo. Siwezi kumiliki gari ya mama huyu mwenye gari hii nyeupe hapa kama mwenyewe hajanimilikisha. Kwa hiyo ni kwanza yeye animilikishe, anipe. Hata kama akinipa ufunguo, sio kwamba ibebe kichwani aje akaniwekee kichwani, lakini akinipa ufunguo, nimekupa hiyo gari, ni yako uimiliki, makaratasi ndio haya, nimekuandikia hivi, haya saini saini, amenimilikisha. Kwa hiyo inapokuja kuanza kwamba namna gani yani matumizi sasa ya kutumia ile gari, amenipa masharti ya kwamba hivi gari yangu sitaki ifanyike hivi, gari hii isifanyike hivi, gari hii, kwa sababu hii gari ina masharti. Kwa hiyo ili uweze kukaa na kudumu na hiyo gari sana, ama ikusaidie katika kazi zako, epuka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Maana hata mimi nilipokuwa nayo masharti yangu ndio yalikuwa ni hayo nimepewa. Kwa hiyo na mimi nime hand over kwako, masharti ndio hayo. Kwa hiyo ili mimi gari hiyo iweze kunisaidia na kunibebea, kunifanyia vile ambavyo natakiwa kufanya, napaswa kutembea katika masharti yale. Na pale ndio nitaweza zile funguo nilizopewa za umiliki zitaweza kufanya kazi yake vizuri. Gari niliyopewa zitaweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa sababu mwanadamu alipopewa mamlaka ya kumiliki na kutawala hapa dunia, hii dunia tuliyopewa, tulipewa na baada ya kuipoteza pale ambapo Mungu alipo baada ya Adamu sasa kuharibu kama nilivyoeleza pale mwanzo, na Mungu akamwambia mwanadamu ama akamwambia Adamu kwamba akailaani ardhi. Sasa ile laana maanake ni kuondoa ile nguvu ya uhai katika kitu. Yaani hiyo ndio maana laana. Hata kwa mwanadamu, mtoto akilaaniwa na mzazi wake, yule mzazi ametoa nguvu ya uhai kwa mtoto yule ya kimaisha, kiafya na kila kitu. Ndio unakuta kwamba sasa utakuta hiki mara akiendi, mara hiki sijui nini, mara afya huyu ni mgonjwa kila siku, mara yani kwamba kuna nguvu imeondolewa ndani. Sasa kwa huyu Adamu, nguvu ya utawala wake katika dunia ilikosa nguvu, kwa sababu haiwezi sasa kuvuka mpaka na kutawala ama kumiliki kitu ambacho Mungu ashaondoa nguvu yake pale. Kwa hiyo ile mali ikawa tena haiko mikononi mwa Mungu, kwa maana ya kwamba imeachwa mikononi mwa Shetani. Na ndio maana hata Yesu alipokuja akasema kwamba jamani, mkuu wa ulimwengu huu yupo, lakini mimi hana kitu na mimi na sina kitu na yeye. Kwa maana kwamba Shetani ndio sasa amekabidhiwa, ni mali yake sasa. Na kwa sababu ni mali yake, hana kitu na Yesu, kwa sababu Yesu yuko ndani ya umiliki wa kimungu. Sasa sisi tuliookoka tunatakiwa sasa tuwe ndani ya ule umiliki wa uungu wake Mungu katika ufalme wake.
Amina.
Na uungu wake katika ufalme wake unapokuwa sasa umekaa ndani yangu, hata dunia hii pamoja na kwamba iko katika mazingira hayo ya utawala wa Shetani, utawala wake unakuwa hauna uwezo wa kuvuka na kuingia ndani yangu. Kwa sababu katika utawala wangu huu mimi ninapokuwa, yani mimi nilivyo katika eneo langu sasa la umiliki, na kuwa niko katika ufalme wa mbingu. Ndio maana nakumbuka nilisema hapa siku ya kwanza kwamba katika wokovu tunatakiwa tuishi mbinguni tukingali hapa duniani.
Amina.
Kwamba tunaishi mbinguni tukingali hapa duniani, kwa maana kwamba hemaya yangu mimi inayonizunguka ya maisha yangu lazima iwe inamilikiwa na ufalme wa Mungu, isimilikiwe na ufalme wa Shetani. Ukienda katika balozi zote za katika ulimwengu huu, katika nchi zote, hata hapa Tanzania, ukienda pale kwenye ubalozi wa Marekani, pale huko Marekani, ndio maana unakuta hata vita ikitokea watu wanaenda kukimbia balozini, wanaenda yani kwamba pale ameshatoka nje ya nchi. Na wale wanaopigana hao watu wa nchi hiyo hawawezi kwenda kumuua kwenye ule ubalozi, wanakuwa wameenda nje ya sheria. Nafikiri tunafahamu hicho, si ndio? Sasa ndivyo inavyo apply na kwenye maisha yetu ya wokovu, kwamba mimi niliyookoka, wakati ambapo katika ile hema yangu niko katika hema ya ufalme wa Mungu, wakati mimi niko hapa duniani, Shetani hawezi, anakuwa ametrespass, amevuka mpaka wa kwake, mpaka anapokuja kuniingilia mimi na kuniharibu. Sasa inapotokea kwamba maisha yetu ya wokovu yanaingiliwa na shetani, asubuhi akitaka anaingia, mchana akitaka anaingia, anatoka. Yaani anaingia tu anatoka, anaingilia huko, anatokea huko, anaingilia huko, anatokea huko. Yaani popote anapotaka kuingia wakati wowote katika lolote, yeye anaingia tu na kutoka. Kuna shida katika wokovu wetu. Na nimejaribu kukupa hayo ili ninachojaribu kuweka ni ile picha. Tukisema kwamba Mungu ni mtakatifu na sisi tunatakiwa kujizoeza kuishi maisha matakatifu, ni kuvuta ile mamlaka ya kiungu na ule ufalme wa kimbingu ama wa kimungu uweze kutuzunguka. Kwa hiyo ufalme huo wa Mungu utanifikia mimi na kunizunguka wakati niko katika kujizoeza kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauwezi kuja kumfunika mtu ambaye ndani yake kuna uovu.
Amen.
Uovu unapotendeka ndani ya mtu, hiyo ni hemaya ya shetani. Kwa sababu si una mali yake, anaweka walinzi wake kwako.
Kwa hiyo hata wewe ukaomba ukafanya nini ukalia, ndio utapiga kelele, malaika wanataka kuja, wakifika wanakutana ma bodyguards wamesimama, ma security guards wamesimama, wamezunguka, wameshikana hapo. Unaenda wapi? Akasema huyu ni mtu. Hapana, angalia, ana mali yetu. Ndio sisi tuko hapa kulinda mali yetu. Nasikiliza nikueleze. Sisi tunaposema kwamba kukaa ndani ya ufalme, kwamba katika eneo ninalokaa mimi la wokovu wangu linakuwa ni katika ufalme wa Mungu, yani nakuwa niko katika mbingu, naishi mbinguni nikingali hapa duniani. Ulinzi ule unaokuwa umezunguka ile hema yangu, hauna kitu chengine unacholinda, bali unalinda ile mali ya Bwana ambaye ni wokovu.
Amen.
Ule wokovu nilio nao ndio unasababisha ufalme wa Mungu ushuke chini kuweka ulinzi wake.
Amen.
Kwa sababu nimebeba bidhaa ama mali ya ufalme.
Amen.
Kwa hiyo sasa wale malaika watazunguka, watalinda mali yao. Kwa hiyo wanapolinda mali yao, mimi niliyebeba mali yao niko salama. Amina.
Amen.
Niko salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa zikiwekwa katika container, masanduku yale wanayopeleka benki, sio pesa kuwa zinawekwa kofuli, sanduku ndio linawekwa kofuli. Kwa masanduku ndio lina, kwa sababu ndio limebeba ile hazina. Pesa kule ndani ndio linatengenezewa mazingira ya kwamba mwivi asije akapenya akaingia kuchukua zile pesa. Kwa hiyo yale mazingira ya sanduku lile ndio yanakuwa yanatengenezwa ni chuma. Kwa hiyo mtu hawezi kuja kusema kwamba hii ni mbao, ngoja nipige na shoka nipasue. Hapana. Unakuta ni chuma, kofuli sio kofuli hii za kununua za 5,000 dukani, unakuta ni kofuli ambaye ni aina yake. Yaani kila kitu kinakuwa kimetengenezwa kwa mfumo ambao ni wa udhibiti wa nini, wa kile kilichoko kule ndani. Lakini kinachotunzwa kwa maana kulindwa, kutengenezwa yale mazingira ya ulinzi ni lile sanduku. Kwa hiyo mimi sasa ndio hilo sanduku nimebeba wokovu. Kwa hiyo kwa sababu nimebeba wokovu, I say ndio wale malaika sasa wananizunguka mimi. Amina. Hawaingii humu ndani kuja kulinda ule moyo. Anaeka kwa sababu si ufalme huku huku ndani yangu. Malaika watazunguka wananilinda mimi ambaye niliyebeba utatu. Haleluya. Ndani ya wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba tunajizoeza kuishi maisha matakatifu kwa sababu imeandikwa kwamba Mungu ni mtakatifu. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, ili mimi sasa niweze kuwa na nafasi ya kumuona katika maisha yangu, kwa maana ya kuishi naye katika wokovu. Sio kuwa na wokovu wa maneno ya vinywa. Lazima maisha yangu yawe katika practice, mazoezi. Tuliona juzi ile mazoezi ya kuishi maisha hayo matakatifu. Ninapoingia katika mazoezi hayo na kuyaishi hivyo, ndipo Roho Mtakatifu ataona ile kiu na uhitaji nilionao, na pia anaona yale madhaifu na kushindwa kwangu kulivyo. Sifikiri kwamba yeye hajui kwamba sisi hatuwezi, anajua. Na hatuwezi peke yetu, hatuwezi. Ndio maana Wafilipi anasema ya kwamba nayaweza mambo yote kwake yeye afanyaye nini? Anitiaye nguvu. Kwamba mimi siwezi. Hata nikafanya nini mimi siwezi kabisa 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 kuishi katika kipimo cha Mungu. Hatuwezi sisi kama wanadamu. Na ndiyo maana Adamu pia alishindwa na Hawa alishindwa. Na ndiyo maana Mungu alipoandaa mpango wa wokovu, ndio ilibidi sasa abaki huku nyuma pia kubaki na sisi katika roho. Ili sasa yeye ndio atakayeweza sasa kutusaidia sisi na kutuwezesha sisi kufika katika ile hatua ambayo yeye ametaka ama amekusudia sisi tuwe, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa anatuongoza, kutusaidia hivyo kutupeleka katika kila hatua ambayo tunatakiwa kuvuka ili tuweze kufika na mahali alipokusudia, kwa lugha nyepesi, ama hata angalau kujua na kutambua ule utakatifu wa Mungu. Nisikilize kanisa, nikueleze.
Amina.
Tukiweza kuujua utakatifu, yani wachana na kuingia, wachana hata kama vile kufanyia mazoezi, ama nitakapoanza kuishi katika mazoezi hayo, alafu sasa nikaugundua ule utakatifu wa Mungu, kuna sura ambazo tuko nazo katika wokovu hazitaonekana tena.
Amen.
Hazitaonekana tena.
Amina.
Hazitaonekana tena. Hazitaonekana tena.
Amina.
Hazitaonekana tena. Tukifika kwenye hiyo hatua ya kuona tu kwamba huyu Mungu ndio Mungu hivi alivyo, huu ndio utakatifu wake, basi. Ndio maana hata alipojitokeza kuwaona Waisraeli, kumbuka baada ya lile anguko, na tukaona jinsi ambavyo dunia imechanganya, na tukaona okay, tumeona kwamba namna gani Mungu akaangamiza.
Lakini bado alitafuta ni namna gani anapoweza, maanake aliona sasa hawa mimi nitawamaliza, kila siku nitakuwa nawamaliza kwa sababu hawawezi. Ndipo alipotengeneza mpango wa namna gani ya kuishi nao, sio kuishi nao ndani, kwa sababu hawezi kuishi, kwa sababu sasa hali ambayo mwanadamu aliyokuwa nayo ya mchanganyo haikuwezekana Mungu kukaa ndani ya mwanadamu. Kwa maana hiyo ndipo pale alipokuja sasa kumwambia Musa. Sasa nimeruka, siwezi kueleza yote hayo. Tungeenda hatua moja hadi nyingine, tungeingia kwa Nuhu, tukaenda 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 mpaka tukafika kwa kina Musa. Lakini hayo neema Mungu itakuja kutosha baadaye. Wakati Musa sasa Mungu ameshajiandalia taifa sasa, ili sasa aweze kuwa kiongozi wao na kuwaongoza, akiwa anaandaa mpango. Yani hapo ndiko kwenye maandalizi ya mpango wa kumrudisha mwanadamu sasa katika nafasi yake ile ambayo aliipoteza kule mwanzo kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo ndipo alipomwambia Musa sasa atengeneze, ajenge nini? Madhabahu, hekalu yake, amtengenezee mahali yeye atakaa. Nakumbuka, nafikiri ni kwenye kama sio Kutoka, ni kwenye Kutoka, Kutoka 25. Kwenye Kutoka 25 tunaona Biblia inasema hapa mstari wa kwanza anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambayo moyo wake wampa kupenda. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Akaanza kuvitaja. Akataja vitu vingi sana, siwezi kuvitaja vyote, lakini alizungumza. Sasa zinaenda, neema inatosha. Alitaja ni nyingi sana. Sasa nataka niseme kitu hapo. Wakati ambapo alipomwambia Musa hivyo kwamba amtengeneze, kwenye sura ya 19 ndo alikuwa anazungumzia hiyo namna gani ya kuhusu kujenga hiyo hema. Na wakati anazungumzia namna ya kujenga hiyo hema, sio kwamba alisema tu, alimchukua Musa akampeleka mlimani, akamuonyesha jinsi ambavyo anataka hema yake iwe, akamwonyesha ile structure yote, akamwonyesha jinsi gani na nini kiwe wapi na kitu gani kiwe wapi, na yani yeye alimuonyesha ile imeshakamilika. Ndiposa sasa anapokuja kumwambia sasa, waambie wana wa Israeli watoe vitu, yani watoe sadaka hiyo yao. Kwa nini? Kwa moyo wa kupenda. Akamuorodheshea sasa, hapo ndivyo vitu vimeorodheshewa, viko vingi. Akaorodhesha vitu vyote ambavyo alikuwa ametaka vitolewe, ambavyo ndio vilikuwa viende vikakamilishe ile nyumba ambaye anakwenda kukaa ndani, kama alivyomuonyesha Musa. Kwa hiyo Musa alionyeshwa ikiwa imekamilika, lakini hapa anawaambia sasa walete vitu sasa ndio mwanze kujenga. Kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa alipokuwa anawaambia hawa, anamwambia Musa waambie watu watoe hivi vitu vyao? Mungu ni kweli alikuwa na uwezo wa kutengeneza mazingira yoyote ile ili nyumba yake iweze kujengwa. Na pia hakuhitaji hivyo vitu vyote. Vitu ni vingi. Ukisoma hiyo sura, yani ni vingi kama nini. Mpaka vitu vingine unashindwa kuelewa. Yaani kama vile aseme kwamba nataka, unaona ule mtu umepambwa au mtu umepambwa na maua kweli pale. Aseme nataka unichukulie stand uweke hapo, iangalie upande huu. Uweke vibakuli viwili hivi upande maua. Ua la aina fulani upande huu, ua la aina fulani upande huu. Ukachukua udongo mahali fulani uweke, yaani natoa mfano sasa. Si unaona hizo ni sheria, ni vitu kimoja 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 kimoja, lakini kila kitu kimoja kina mahali pake pa kwenda kukitafuta. Na hapa kwenye stendi hii utaweka laini ya juu, uweke mapoti hizi yayo matano. Poti ya kwanza huwa laina fulani na litoke mahali fulani. Huwa poti ya pili wala hivyo hivyo hivyo. Laini ya pili iwe hivi, laini ya tatu iwe hivi, na huku chini iwe hivi. Stand hiyo yenyewe kule chini mfanye miguu yake iende hivi. Kwa yani akaelezea vitu vingine ambavyo hata katika akili ya kibinadamu unasema jamani, hivi Mungu alikuwa na sababu gani ya kueleza vitu hivi vingine? Alikuwa na sababu. Kila kitu anachokisema Mungu kina kazi, tena hasa katika maisha yetu ya wokovu. Kwa sababu chote alichokuwa anafanya katika taifa la Israeli, alikuwa anaandaa mpango, yani yuko kwenye, sijui nitaitumia lugha gani, anafanya exercise, anatengeneza ule mpango. Alikuwa kwenye, anaita nini, blueprint. Ni kama vile tunapiga picha. Kipiga picha unaweza ukaiona ile picha pale kwenye kamera.
Lakini hautaiona katika uhalisia wake mpaka itakapotolewa kwenye kamera. Kwa hiyo wakati huo alikuwa anapiga picha kwamba wokovu utakuwa hivi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo alikuwa anazungumza vinavihitaji vilikuwa ni vitu vya kawaida vinavyokuwa vinatakiwa vitumike. Lakini sasa alikuwa na kazi na hivyo vitu, na ilikuwa ni sharti vitu hivyo vipatikane. Yaani kwamba haiwezi kusema tu kwamba hapa pawe tai, hapa pawe tai, hapa pawe tai, alafu wewe sasa aseme kwamba kanunueni ribbon mita 10 mpeleke hivi, sijui mpeleke hivi, mfunge tai pale. Tai iwe na vifurushi vile 8. Haya, mshushe tena chini, tai ya chini iwe na vifurushi 8. Alafu wewe ukanunue mita 7. Useme kwamba mbona hii ni ndefu sana, kwani lazima mita 10? Uje haya upeleke, ukifika pale useme kwani nikifunga vifurushi visita nani atajua? Kwani nikifunga vifurushi sita nani atajua? Ukafunga hivi. Ni kweli umefunga ribbon, ni kweli umeweka maua hayo na vile vinini vyake, lakini kwa sababu haukufanya kama jinsi alivyotaka yeye na kwa hesabu aliyoisema yeye, kile kitu ni X mbele zake Mungu. Hata kama kitakaa pale, lakini kwake hakitambui.
Amen.
Sasa ndio hichi ninachotaka kusema. Katika hivi vitu ambavyo Mungu alikuwa anasema na Musa kwamba viandaliwe ili watoe, alafu akamwelekeza vitaka wapi, vitaka wapi, vitaka wapi. Alikuwa amekusudia vifanyike kama jinsi alivyokuwa amesema na si vinginevyo. Kwa hiyo Musa hakupashwa kwenda kinyume wala kusema kwamba hii haijapatikana basi acheni. Yaani ilikuwa ukisoma hii utaweza kuelewa. Kuna wakati wanaenda porini, Israel wanaenda porini kwenda kutafuta, kukata miti. Maana alikuwa specific, nataka miboriti ya aina hii ya mti huu. Kwa hiyo inabidi waende porini wakatafute mti huo mpaka waupate, waukate, watengeneze kwa size aliyotaka, watengeneze mimbao zao, miti yao, ndio walete. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo. Nataka kukupa ile picha uweze kuelewa ili usije ukachukua wokovu tunavyochukulia. Tunachukulia wokovu kwamba ni rahisi tu. Hapana. Mungu ana vipimo vyake, ana jinsi yake, ana namna anataka wokovu wetu uwe. Na ndio maana hapo alikuwa anasema hivi. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa ametaka, na alikuwa anarudia hiyo statement sana, akimwambia Musa, haya wafanye hivi na hivi na hivi na hivi kama nilivyokuonyesha. Kama nilivyokuonyesha. Amerudia sana, ukisoma utaona, utakutana na hilo neno. Kama nilivyokuonyesha, kama nilivyokuonyesha, kama nilivyokuonyesha mlimani. Maana yake ni nini? Musa alikuwa na picha ya kile ambacho Mungu anataka. Na Yesu Kristo alipokuja kuleta wokovu sasa, ule ambao uliokuwa umeandaliwa pale mwanzo. Na katika ule mwanzo ambao Mungu alipokuwa ameandaa hiyo picha, structure yake ya wokovu, uumbaji wake Mungu kule mbinguni, kwa maana watendakazi wake, hakuna aliye qualify kuweza kuja kutimiza hilo. Wote walishindwa. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 5 utaikuta wote walishindwa. Biblia inasema kwamba mbingu ilibaki ikakaa kimya, kwamba kitabu kile hakuna aliyekuwa na uwezo. Kwanza hakuna aliyeweza na hakuna aliyestahili. Sasa kuna kuweza na kuna kustahili. Kwa hiyo kule kuweza, unaweza ukawa na nguvu za kufanya, lakini swali, unastahili? Kama hustahili, hata kama una nguvu za kufanya huwezi kufanya. Kwa maana hiyo ni kwamba Mungu hapa alikuwa anamwambia Musa, kila kitu kifanyike kama nilivyokuonyesha. Na Yesu Kristo alipoleta wokovu siku alipokuja duniani, alikuja kuleta wokovu kama jinsi Mungu alivyoupanga na kuufanya, si kinyume na si tofauti.
Amen.
Haya mambo mengine tumekuja kujiokotezea sisi na tukajichanganya na ulimwengu, ambapo tumeingia katika mchanganyo wa ajabu. Nasema hivi, haumtamsogeza Mungu hata nchi moja kukubaliana na sisi, haijalishi mazingira tulio ndani yake.
Amen.
Kwamba kama alivyosema kwa hawa waende wakalete hivyo, watoe kwa moyo wa kupenda. Ndio maana aliwaambia kupenda kwamba ni hiari na sio lazima. Na ndio maana tunazungumza habari za wokovu, ni kutaka kwako na sio kushurutishwa. Ni maamuzi yako ya kwamba nimeamua kuiendea safari hii, gharama yake niilipe mimi.
Amen.
Katika ile gharama inayotakiwa niilipe mimi, kwamba nimejitune na nimejipanga, nitatembea katika njia. Kama nitakutana na vichaka njiani, nitalipa hiyo gharama ya kupita hapo. Roho Mtakatifu atanisaidia. Kama nitafika njiani nitakutana na roadblock, nitapita hapo. Roho Mtakatifu atanisaidia. Kama yani unakubaliana na kwamba Hautaenda astray, hautageuka kwa sababu umekutana na mazingira tofauti. Lakini leo katika wokovu tunageuka, tunabadilika kwa sababu tumekutana na mazingira tofauti. Alafu tukifikiri kwamba Mungu atakubaliana na sisi kwa sababu tuliona mazingira matofauti. Mungu haoni mazingira wala hajui mazingira. Anacho alichokijua, anachokitaka. Kwa sababu yeye ni mtakatifu, anaujua utakatifu wake na anajua anataka uwe vipi, na sisi ambao tunaoliitia jina lake tuwe vipi. Ndio maana Biblia inasema ni kwenye Waefeso ya kwamba kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu.